Na mimi ningetaka tu niseme kwa heshima kubwa sana kwa rais wetu, tumekusikia vile umesema ya kwamba watoto wetu wako na tabia mbaya, tuwaongeleshe na tuwalee vizuri. Tutafanya hivyo, rais. Hawa watoto ni wetu, ndio tulizaa. Ni kweli kama wako na tabia mbaya tutawalea, lakini rais, hata wewe hii matusi wewe ndio ulianza. Si ulisema tuko na mapepo? Si ni alisema? Sasa hii maneno ya matusi juu ya gari yako, watu wale wako pale, vile Mejja Donk amesema, huyu mheshimiwa umetoa hapa Garissa ametukana wamama, ile matusi ya wamama inafanya sisi tulie machozi. There is something you can never say about our women. Na mimi nikiangalia rais hapo nimeona anacheka. Hawa vijana ya kwako ya Rift Valley wanatukana kila mtu. So much as you are telling us that we have not brought our children up well, before you remove the speck in our eye, remove the log in yours. Because your friends and those who hang around you ndio wenye matusi, ndio wanafundisha hii watoto wetu matusi. Na wewe ni rais na huambii hii viongozi wacha matusi. Hayo matusi huyu mheshimiwa wa Garissa alitoa watoto wakiwa pale na wamama, and then unaambia hii watoto muache matusi, na wewe kiongozi uko pale unatoa matusi, unatusi wa mama wetu, na unatumia matusi ambaye kwanza hapa kwetu inafanya tusikie vibaya sana. So Mr. President, okay fine, we will try to talk to our children. We admit probably, as you say, we have brought them up badly, tutajaribu kurekebisha, lakini wewe wale unatembea na hawa ndio mbaya zaidi, na ndio wanafundisha hii watoto wetu matusi na tabia ambaye haifai na ya kukosea watu heshima. Na hii maneno ya kuwekwa jeneza, kwani mnaogopa kifo namna gani? Mtakufa siku moja. Mnapiga kelele ati umewekwa jeneza. Hata ukiwekwa jeneza, kwani umekufa? What is the problem? Mnaleta shida mingi. Eh? Mtakufa siku moja. Kwa hivyo hata kama mnaogopa kifo, kifo is a natural thing. It will come. It's part of life. So hakuna haja tuue watoto ati wameweka yeye kwa jeneza kwa sababu hujaingia huko. Siku Mungu atafika atakuweka. That time will come. So let us not kill our children and abduct them because of caricatures na nini, watoto wanacheza cheza pale na simu. Lakini hii kuweka wewe kwa jeneza na hii matusi ya mwalimu, which is worse? Si ni huyo mheshimiwa? Mambo ya wale vijana wetu walikuwa wanataka kutumiwa ati walete furugu katika area hii. Mimi nataka nishukuru vijana wetu wamekataa. Huyu kiongozi ni mmoja tu, anaenda anachukua pesa, anakula, anatumia vijana kuja kuleta fujo na furugo, na ndio walikuja kutupiga pale Limuru. Lakini vijana wetu ni wazuri, wamekataa hiyo maneno. Nataka kushukuru vijana, msikubali tafadhali, msikubali kutumika na huyo jamaa kutafuta pesa kwa serikali, atumie nyinyi vile alitumia nyinyi miaka iliyopita, na vijana wetu wengi sana wakakufa, wengine wakapata shida mingi sana, na ni huyo jamaa tu aliwatumia vibaya. Again amekombolewa sasa ati alete furugu katika hii Nairobi na mlima akitumia vijana wetu. And I want to thank our young people, wamekataa hiyo maneno. Hata kama mko na shida, hamuna kazi, msikubali kutumika kwenda kupiga watu wengine, kuharibu mali, kutoa fujo. Afadhali tu mung'ang'ane tu kabla tupangapange hii maneno, tuunde serikali, tulainishe maneno vile itakaa. So I want to thank our young people kwa kukataa kutumika vibaya.